Biashara, wako na uvuvi, wako na samaki, lakini kutoka pale ni matatizo, na kutoka pale hawana cold room kidogo, walikuwa pembeni, lakini this time round the people of Muhuru Bay must share in the national resources, tuhakikishe ya kwamba wao pia wanajumuishwa katika mambo ya maendeleo ya taifa letu na mambo mengine mengi ambayo tutashirikiana na viongozi hawa kwa siku hizi mbili. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tulikubaliana na ndugu yangu mkubwa Prime Minister Raila Amolo Odinga kwamba Kenya hii haihitaji migawanyiko, haihitaji ukabila, haihitaji chuki. Ni tuwaunganishe wananchi wa Kenya, na Mungu ametupatia nafasi ya kipekee katika serikali hii ya broad based, serikali ya mapana na marefu, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma, na tumekubaliana ya kwamba mambo ya maendeleo ni haki ya kila sehemu ya Kenya, na ndio sababu hiyo tumekubaliana ya kwamba there must be equity in the sharing of the resources of the Republic of Kenya, na ndio tumekubaliana ya kwamba hii barabara tunatembea kwa pamoja. Kuna watu wengine hawataki tugawanye rasilimali ya Kenya kwa usawa, lakini mimi nataka niwaulize tafadhali, hakuna Mkenya ama sehemu ya Kenya iko hapa kimakosa. Hakuna jamii yoyote ambayo iko Kenya hii kwa ruhusa ya watu wengine. Sisi wote tuko hapa kwa mapenzi ya Mungu. And it is our responsibility as leaders to work together to make sure that we discharge our responsibility of equity and justice to the people of Kenya without leaving any community, any area, any region behind. Nawashukuru sana kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tushughulike na mambo ya elimu ya watoto wetu, na ndio sababu hiyo tumeajiri waalimu 76,000 wapya. Before the end of this year tutaajiri walimu wengine 20,000 kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi sawa kusoma, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa katika taifa letu la Kenya. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. And that is why we must work together so that we can educate all our children. Tumeweka program mpya ya funding ya higher education ambayo itasaidia university zetu na vile vile kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi sawa kusoma chuo kikuu ama TVET, kwa sababu tumeweka program watoto wa kutoka jamii maskini watapatiwa scholarship ya serikali 90%, kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anatoka university ama kukosa kusoma kwa sababu mzazi wake hana uwezo. We must make sure that we enhance equity and make sure that every community in Kenya shares in the progress of our country. Tumekubaliana vile vile ya kwamba vile tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, we must work together. We must hold hands together. And I want to give you my assurance as the party leader of UDA and the leader of Kenya Kwanza that the commitment we made to ODM to work together is not going to be a working together to compete against one another. We are going to collaborate, we are going to partner, we are going to work together. There is a greater benefit in us collaborating than in competition that leads to individual success. The greater gain of the unity of the nation is way bigger than the success of individual politicians.
So I want to give you my assurance as the people of Migori. Wanachama wa ODM wajue ya kwamba hii serikali ni yao, kama vile watu wa UDA hii serikali ni yao, na wale wengine hii serikali ni yao. Tumekubaliana jameni? In any case, si mimi ndio nilikuwa deputy party leader ya ODM? Alafu si ndio? So hakuna mahali tutapitana, tutashirikiana, tutakubaliana ya kwamba tutatembea pamoja kwa njia hii. Mimi nataka niwaulize wananchi wote wa taifa letu la Kenya, lawlessness, violence cannot be part of our culture. We have our country to protect. Stability, peace and unity of the nation is a major ingredient in matters development and matters growing the economy. Nimeambia watu wote ya kwamba serikali itahakikisha ya kwamba we protect the property, the lives of every citizen. Juzi tumepata matatizo makubwa, tukampoteza mbunge wetu Bwana Ong'ondo Were. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them and we will go after their collaborators mpaka tuhakikishe ya kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya. So we are going to work together. Kuna watu wanaleta insecurity, watu wanaiba ng'ombe, watu wanafanya nini, uhalifu. Those are the people who are taking our country backwards. We want to move forward as a nation. Mimi nataka niwaulize viongozi wetu wote kwa kazi hii ambayo tumekubaliana tunasonga mbele, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kufikia malengo ya umoja wetu na maendeleo ya taifa letu. Hapa kwenu kuna stadium ambayo iko hapo, nimeshuka pale. Mnajua saa hizi tunakamilisha stadium ya Homa Bay. Hii yenu hii tumeshakubaliana. Huyu gavana alikuja na hao wabunge na tumekubaliana hii stadium yenu tutawapatia milioni 700 kujenga stadium ya kisasa hapa Homa Bay, hapa Migori, hapa Migori. So hapa Migori tumekubaliana. So nimetuma waziri wetu Bwana Mvurya, wameketi chini na gavana wenu ili tukubaliane hiyo program itaendelea namna gani. Junet ameniuliza mambo ya shule. Wewe mheshimiwa, nitatuma waziri wangu Bwana Migosi Ogamba akuje hapa apangane na wewe, ndio ile mahali unataka tukusaidie, mimi nitaweka sahihi mambo tukusaidie, ndio shule hiyo mbili iweze kusonga mbele. I want to confirm to all the leaders here, tuko na masoko ambayo tutaanzisha kesho hapa Migori. Tuko na soko 9 ambayo tayari tumeanza kujenga na tumeweka pesa ya serikali karibu shilingi milioni 600 ya kujenga hizo masoko. Kuna moja ambayo tutajenga hapa kwenu hapa Suna East. Tumeanza ile ya Ogwedhi, inaitwa Ogwedhi. Hiyo tumeanza tayari, inaendelea. Lakini hii soko mjinga hii tutaifanya iwe soko mwerevu. Hapo tunatangaza kandarasi ya milioni 350 kujengea nyinyi soko mpya. Tunaelewana? Na vile vile maneno ya affordable housing. Nimesikia ya kwamba hii sehemu yenu kuna watu wanaishi kule Nyangubo, kuna watu wanaishi hapa Apida, na ni watu wanaishi makao mabovu sana, si namna hiyo? Huyu Junet na hao waheshimiwa waliniuliza Tutoe shamba ya serikali hapa ya national government, na nimekubali tutawapatia shamba ya national government hapa Migori, tujenge nyumba 2,000, na hiyo kandarasi itatangazwa in the next 2 to 3 weeks, ndio tujenge hapa manyumba ya kisasa, vijana wapate ajira, na vile vile tuwe na makao ambayo ya heshima, mahali kuna dignity, na tutoe watu kwenye slums waweze kuishi makao ya kisasa. Nataka niwashukuru maaskofu. Askofu, umeongea mambo ya affordable housing better than any politician could have done it. Na pia maneno ya matibabu. Mimi nataka niwaulize wananchi wa hapa Migori, kila mmoja wenu ajisajili kwa mambo ya SHA, kwa sababu ile ya zamani ya NHIF ilikuwa ya watu wenye wako na kazi na watu wenye wako na uwezo, lakini tumebadilisha kama serikali tukasema sio wale wenye uwezo na kazi ndio wanakuwa wagonjwa. Hata mtu ambaye hana kazi ama hana uwezo anakuwa mgonjwa. Na tumekubaliana ya kwamba kwa hii SHA wale wenye uwezo watalipa kulingana na uwezo wao, wale hawana uwezo tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya awe katika program ya Universal Health Coverage. Tuhakikishe ya kwamba wananchi wasiharibu mali yao, wasiuze ng'ombe zao, wasiuze mali yao ati kwenda kulipia gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali iwe ni gharama ambayo italipwa na serikali ya Kenya kupitia kwa Social Health Insurance Fund na kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanajumuishwa. So tuendelee namna hiyo. Mimi nataka niwashukuru kwa sababu ya kunikaribisha hapa Migori, na nitakuwa hapa kesho na tutashirikiana pamoja. Tumekubaliana jameni? Si mumesema Mungu wetu ni Mungu wa second chance? Kwa hivyo tutapangana hapo pamoja na nyinyi, sisi wote tushirikiane. Mimi nataka pia niwaeleze ya kwamba mambo ya kilimo tumeipangia sawa sawa. Tulikuwa na matatizo pale mbeleni, lakini tumepunguza mbolea, kilimo inasonga mbele, ya kahawa, ya chai, ya miwa. Na mimi nataka niwahakikishie hii Sony Sugar ambaye imekuwa na matatizo, sasa tuko na mpango kamili, na hiyo mpango itafanya mambo matatu ya muhimu. Number one, tunataka kulipa wakulima bei ya kutosha na kwa muda, sio kungojea. We want to pay farmers, we want to ensure that, jambo la pili, wale wafanyikazi wanalipwa, na jambo la tatu, vile mambo ya kahawa wanalipa bonus, vile chai inalipwa bonus, pia hii miwa tunataka ilipwe bonus. Tumeanza na kampuni ya kwanza pale Mumias, watu walikuwa wanafikiri ni mchezo. Pale Mumias ililipwa bonus ya kwanza Disemba. Hii yenu hii ya Sony tumeweka mpango mzuri so that in the next one year wale wakulima wa miwa for the first time watalipwa bonus hapa kwenu Sony ama hapa kwenu Migori. That is our plan, to make sure that we commercialize, we bring a process of leasing that will make sure that we pay farmers on time, we pay all the employees, and we make sure that bonus is paid to our farmers. Unajua, tumekuwa na kampuni ya serikali inaendeshwa kiholela, mwisho serikali inakuja kulipa wafanyikazi, serikali inakuja kulipa wakulima. Halafu unajiuliza, miwa ilipelekwa huko ikasagwa, ikauzwa, pesa ilienda wapi? Ndio hakuna pesa ya kulipa wakulima, hakuna pesa ya kulipa wafanyikazi. What happened? Ni kwa sababu management iko na matatizo. So that is why going forward, and we have seen it works, tutahakikisha ya kwamba kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya wananchi. Kilimo ya kahawa, kilimo ya chai, ya mahindi, ya ngano, ya miwa across. So watu wa Migori, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa.
Mimi nawapenda sana, nawatakia heri, na tuko pamoja na tutashirikiana na tuko pamoja mpaka kesho, na tupange mambo ya maendeleo kwa umoja wetu. Asanteni sana, Mungu awabariki na nawapenda sana. Thank you very much and God.
You are watching Wasos TV.